Kweli.
Siku na pia wao kupata mahitaji yale ya kimsingi kama chakula.
Mhm. Naam.
Na tunamkuta pia vile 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 tulivyosema, nafikiri ameshafafanua kwa pakubwa Mwalimu Kombe kuhusu kile chumba, kuhusu wale wana na hali ya nini, na kwamba pia umaskini unakuwa ni kama kizingiti katika penzi kikubwa, na si kwamba si ajabu hata leo hii mimi na huyu mzee Kombe tukakwenda kumchumbia binti na yule binti kwa sababu akaona pengine mimi sina hela, licha ya umri wake bwana akampiga kumbo akamwahi yule binti, ushaona?
Mhm. Mm. Mhm. Hali ya pale kikubwa sana. Mm. Mhm. Na akaona mzee,
Naam, kwa hivyo kwa sababu ya hela bwana, na mimi kwa sababu hata nikawa mtanashati lakini sina hela, utaambiwa bwana au utanashati, naambiwa mistari ni ya pundamilia, alafu kama nina nguvu nizipeleke mjengo, lakini mzee naye ana senti bwana.
ehe, kwa sababu ya senti, na wewe kwa sababu ya umaskini wako ikawa ukaachwa hapo. Ehe. Eh, yeye ndio anakubaliwa.
Naam.
Haya, pole sana Mwalimu Bahati, ikiwa itakuwa hilo, pole.
Naam.
Ningependa sasa katika lile swali tumeona liko na sehemu mbili, umaskini na utabaka. Ningependa sasa tushughulikie utabaka kwa ufupi. Naam, Mwalimu Bahati.
Shukran Bi Mwenyekiti.
Ehe.
Tunapoangalia swala la utabaka, mpenzi mtazamaji, mwanafunzi, tunaangalia ni kwamba hapa ni pale ambapo kwamba mwandishi anapoiandika kazi yake anaichora jamii katika vitengo mbalimbali, kwamba wale watu wahusika wamegawanyika katika vitengo mbalimbali, na hasa cha msingi ambacho huwagawanya hawa watu na kuweka katika makundi tofauti huwa ni rasilimali.
Mhm. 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 Naam.
Ukakuta kuna lile tabaka la mabwenyenye na tabaka la wale walala hoi au maskini.
Mhm. Naam.
Pia unaweza pata utabaka kwa kutegemea maswala kama elimu, ukawa na tabaka la wasomi na wale ambao hawajasoma, ukawa na tabaka la waajiri na tabaka la waajiriwa.
Mhm. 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 Kweli.
Ni muhimu sana mwanafunzi aelewe hiyo kwamba hiyo ndo maana ya utabaka katika kazi ya fasihi yoyote ile.
Naam. Mhm. Naam.
Sasa tunapojikita katika hii hadithi moja kwa moja, tuangalie kwa kutoa mifano.
Mhm. Mm.
Tunaona kwamba matajiri kama vile mzee Rubea ambaye alikuwa ni babake Waridi, yeye hayupo radhi kwamba mwanawe aolewe na yule Mashaka.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Kisa na maana ni kwamba Mashaka alikuwa yotoka katika lile tabaka la walala hoi na wao wakawa ndo wale walala hai.
La chini eh.
Kwa hivyo akaona kwamba itakuwa ni swala la aibu sana binti wa kwao ambao wamemtunza, na hata jinsi jina lake lilivyo Waridi, lile ua la kupendeza, kwamba akakwenda kuchanika katika ule ukabwela wa kina Mashaka, na swala hilo linamfanya hata yeye anaamua kugura na kuondoka pale kurejea kule kwao ni Yemen alikotoka.
Mhm. Mhm. Kweli. Naam. Katika hali ile. Naam. Mm. Naam. Mm. Naam. Asante. Mwalimu Kombe, tupate.